Nimekuta paka amefariki pale pale.
Uliko nyumba ya Isa ulionunua?
Eh, pia ile paka mlangoni.
Paka afariki mlangoni?
Kasha, yani amefariki jana usiku.
Isa.
Ameshaoza kabisa.
Isa, usiwafanyie hivyo watu wanaonunua nyumba zako basi. Sasa huyu ana nini? Hela kakupa bado tena unamletea shiriki, bado unamletea mapaka. Usifanye hivyo.
Nimefika usiku paka sijamkuta.
Kweli?
Asubuhi nakuta paka hadi wadudu wanatoka.
Da. Isa, acha kujionyesha mapema.
Nikamwambia nilimpigia simu amekata.
Kakata simu.
Eh.
Ushapata hela shukuru.
Isa, mimi kila lazima nipate riziki. Mimi hata nisipomtangazia mtu tangazo lake lolote lazima nipate riziki. Jina langu kubwa.
Kwa kuomba omba.
Jina langu sawa, ndo maisha yetu. Wewe si ulimwombaga nani ukafanikiwa? Tuonyeshe basi uliomwomba wewe. Maana si bado hatujui nani atatufanikisha. Maana wewe unatuambia sisi tuko kuomba omba. Haya, wewe ulimwombaga nani mpaka ukafanikiwa hivyo? Ushamba kweli ujamaa, mchawi ana roho mbaya cheki. Kutwa anapaka mafuta nazi, mguu unang'aa kama mpingo. Huyu kanunua nyumba kila saa analalamika halali. Wewe naye nilikwambia mara 10 wewe bora ungeenda kujenga shule tu watu wasome. Unanunua nyumba kwa mtu anashinda chini ya mti. Wewe unaona utapata usingizi. Na nyinyi nao mnanunuaga nyumba za Isa mna kazi.
Ndio maana.
Sema mna siri, mnaumia moyoni. Vibwengo.